Ya, sisi ya kwa majina naitwa Ferdinand Menge, mimi naikaa Marekani. Ya leo nimekuja hapa ofisini kwenu kuja kuulizia ratiba ili niangalie jinsi gani nitakavyojipanga ili nije kuwatembelea watoto yatima. Kwa hiyo swali langu nilikuwa nataka kujua hapa mna watoto yatima wangapi, wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Kwa upande huo wa me na ke, labda itabidi ichukue muda ili niwe na uhakika,
Mm. Mm.
Wa hesabu.
nisiweze kukisia, ila hesabu ya haraka haraka ndio hiyo 37.
Mm.
Na pia tunaweza tukitoka hapa ukaenda kuwatembelea kidogo ukaona hata picha, yaani ukawaona, maana wapo.
Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna wanaosoma sekondari, kuna wanaosoma shule za msingi, kwa hiyo kuna wenye wako chekechea mmoja hivi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kweli kituo hiki wapo, wala sio kwamba ni maigizo kabisa, wapo.
Mm.
Mm.
Kuna ambao walifiwa wazazi wao, kuna wale ambao tunawachukua kutokana na mazingira magumu, walibaki na bibi
Mm.
Mm.
au na babu. Kwa hiyo uwezo wa bibi au babu kumlea yule mtoto inashindikana.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na ushirikiano wa nani ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji na jamii inayomzunguka yule mtoto.
Ndiyo.
Kwa hiyo wanafanya utaratibu, wanapeleka ustawi wa jamii, ustawi wa jamii wanaenda kutembelea wakijiridhisha, basi wanaandika barua, wanamleta huyo mtoto.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo watoto wapo na wanakaa hapa kuanzia miaka 3 ni mpaka pale atakapokuwa amesoma akafikia chuo kikuu kulingana na uwezo wake.
Mm. Mm.
Kama uwezo wake ni mdogo, tunahakikisha anakwenda chuo, iwe inaweza kwa chuo kujifunza cherehani, gari, nini. Kumbe ile akishamaliza akipata ile cheti chake, basi tunamuaga.
Wanakuwa. Mm.
Na tumewaaga watatu.
Mm.
Mmoja anaitwa Antoni Sabimana, mwingine anaitwa Yairi, mwingine nimesahau jina kidogo, yeye amesomea mambo ya utalii.
Mm. Ya utalii.
Kwa hiyo hao wenyewe tayari wako mitaani.
Sasa na kipindi mnawaaga kama wamemaliza masomo, huwa mnawaandalia nafasi ambapo watakwenda kufikia, ama huwa mnawaandalia mtaji fulani ambao mtawapa ili wajianzishe nao maisha, ama mnakuwa kipindi mnawatoa hapa mmeshawatafutia makazi kule, wanakwenda wanaanza kazi zao?
Aha. Tunapowatoa hapa, tunakuwa tujaandalia makazi, isipokuwa tunawapatia pesa
Mm. Ndio. Mm.
kiasi fulani kianzio.
Mm.
Kwa hiyo miaka ya nyuma walikuwa wanapewa 800,000.
Mm.
Mwaka huu hao walioondoka wamepewa milioni 1 moja.
Yeah, moja moja.
Ehe.
Vizuri.
Kwa ajili ya nunue jiko, kitanda, godoro, nini.
Na kwa kukaa pange hata nyumba sio kupangisha.
Basi ehe. Alafu sasa pia wao wa mwaka huu pia wamepata bahati.
Mm.
Tumeweza kuwaunganisha na serikalini huko.
Ya serikali.
Kwa hiyo wameshawachukua wako kwenye nani ile ya mwanzo, yani kuwajaribisha, kujitolea hivi,
Mm. Mm.
Mm.
wanalipwa kiasi fulani. Kwa hiyo ili pale ajira zitakapokuwa zimetokea, so wameshawafahamu, wanawaingiza moja kwa moja.
Mm.
Kwenye system.
Kwenye system.
Ehe.
Hapo ni vizuri kabisa.
Ndio.
Ndio, ndio. Ah, tumefurahi sana kusikia hivyo. Ya, kwa hiyo mimi foundation yangu inaitwa M'virabondo Foundation.
Ndio.
Ndio, mimi ni Mkongomani wa baba na mama, lakini sibagui, sichagui kwa sababu Mwafrika wote mimi namuonaga ni ndugu, na huwa nikipata kidogo, sio eti kwamba kule na watu ama na makampuni ambayo inakuwaga ikinisaidia, amna, inakuwaga ni ule moyo, kwa sababu ilifika kipindi fulani nilikuwa nikiishi mwenyewe bila wazazi, na huwa nilikuwa nikiipata ile shida kama gisi mtoto yatima gisi anakuwaga akiipata, na hapo ndo nilipitaga najifunza kitu fulani. Mtoto yatima anakuwaga kweli anapitia matatizo mengi, na mpaka gisi nilikuwaga nikimwomba Mungu, nilikuwa nikimwambia Mungu, siku nitakuwa mtu mzima ama siku nitakuwa na kidogo cha kuweza kukizi mahitaji yangu, na nikawa hata nabakiza kidogo ambayo nitaweza nikaichunga, ile kidogo ambayo nitakayokuwa naichunga nitakuwa najiforce niwe naigawa, niwe naikula na ndugu zangu watoto yatima. Na ndio hicho kitu nakuaga kweli nakifanya.
Nashukuru sana.
Maanake nakuwaga kama deni. Ya, nikipata kitu nisipogawa na watoto yatima, nisipogawa na walemavu, nisipogawa na wajane, huwa nakuwaga najisikia kama vile mtu na deni.
Si ulimwahidi Mungu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Yeah.
Kumbe kama nilivyokuwa nakueleza, mimi kwa majina naitwa Sister Maria Goretti Gerard Ulaya, ni wa shirika la Masista wa Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika, ambao makao makuu yetu yako Sumbawanga.
Ndiyo. Sumbawanga.
Unajua pale ulipokuwa unaongea, usifikiri ulikuwa unaongea mwenyewe, ulikuwa unaongea na Mungu mwenyewe kwamba Mungu, mimi nitakapokuwa mtu mzima ukaniwezesha nikapata kitu, nitafanya hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndiyo maana ukipata ukajifanya kusahau, dhamira haikuachi.
Ya, niache kweli. Huwa nakuwaga nachungulia.
Utakosa raha kabisa.
Ya.
Na pindi unapofanya unabaki na kwa sababu ulimwambia Mungu na Mungu akakutendea.
Ya, nabaki na. Ndiyo.
Tunashukuru sana kwa ahadi hiyo.
Amen.
Basi Mungu azidi kukupa afya njema.
Ndiyo, asante.
Sijui kama umeshaoa.
Ya, na mke na watoto watatu.
Hongera sana. Mungu akubarikini.
Asante. Amen.
Hiyo ndoa iwe ya amani. Mungu Roho Mtakatifu atawale maisha yenu.
Amen, amen.
Na mzidi kubarikiwa zaidi na zaidi.
Ndiyo, ndiyo.
Karibuni sana. Karibu sana.
Ndiyo.
Labda kama kuna swali jingine.
Sijui yangu kuna swali nyingine au vipi?
Mimi naona kwa leo tu tukasimamia hapo.
Ndiyo.
Ya, sawa. Tusimamia hapo kwanza kama tutaenda kuwaona ili tuje tunakadiria kufatana na masuala hiyo ya nani bolu na kuangalia gisi umri wao gisi huko, labda tukabahatisha hata tukapata tajezi ikiwezekana manini.
Ya. Ya. Ya.
Ndiyo.
Yeah.